Pamoja na marekebisho mbalimbali na urekebu uliofanyika katika sheria hii, bado sheria hii inakabiliwa na upungufu ambapo unapunguza ufanisi katika kufikia lengo la kutungwa kwake. Mheshimiwa Spika, pamoja na sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kufanyiwa urekebu mwaka 2022, bado yamebainika mapungufu katika utekelezaji wa sheria hiyo, ambapo baadhi ya mapungufu hayo ni pamoja na sheria kutoainisha makosa ya rushwa katika uchaguzi, michezo na burudani, kukosekana tafsiri kwa baadhi ya misamiati muhimu iliyotumika kwenye sheria, kutokuwepo kwa uwiano wa makosa na adhabu, ukinzano kati ya sheria hii na sheria ya mapato yatokanayo na uhalifu sura ya 256, muda mfupi wa kushikilia mali za mtuhumiwa zinazodhaniwa kuwa ni mazalia ya uhalifu wakati wa uchaguzi, hivyo kukwamisha utaratibu wa utaifishaji, ufinyu wa tafsiri ya narrow definition ya maana ya umiliki wa mali inayosababisha kuwe na changamoto wakati wa kufanya uchunguzi wa tuhuma za limbikizo wa mali zinazopatikana kwa njia isiyo halali. Sheria kutokuwatambua wadau wengine katika sekta binafsi kwenye mapambano dhidi ya rushwa mbali na taasisi za kifedha pekee. Kifungu kinachoelekeza namna ya kufanya uthaminishaji wa mali zinazochunguzwa chini ya sheria kina changamoto kwenye utekelezaji, na sheria kutoa masharti yanayompa mamlaka mkurugenzi mkuu kuchunguza akaunti, lakini kutompa mamlaka ya kuweka zuio la muda la akaunti ya benki pale inapobainika fedha zilizo kwenye akaunti za mtuhumiwa zinazochunguzwa kudhaniwa kwamba zimehusika na makosa ya rushwa au mtuhumiwa anajihusisha na vitendo vya rushwa. Mheshimiwa Spika, mswada huu unakusudia kutatua baadhi ya changamoto zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329, na vile vile unakusudia kuimarisha lengo kuu la sheria ambalo ni kuimarisha utawala bora na kutokomeza rushwa nchini. Ufafanuzi wa upungufu na mapendekezo ya marekebisho ya vifungu unatolewa hapa chini kama ifuatavyo. Kifungu cha 3 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha baadhi ya tafsiri ya misamiati iliyotumika katika sheria na kuongeza fasiri ya misamiati mipya inayotokana na masharti mapya yanayopendekezwa kuongezwa katika sheria. Kifungu cha 6 kinapendekezwa kurekebishwa ili kubainisha majukumu ya naibu mkurugenzi mkuu. Lengo la marekebisho haya ni kufafanua majukumu ya naibu mkurugenzi mkuu ili kurahisisha utendaji na uendeshaji wa taasisi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 7 kinaipa TAKUKURU mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa kubainisha mianya ya rushwa katika taasisi za umma, mashirika ya umma na sekta binafsi, kuhamasisha umma kushiriki katika mapambano dhidi ya rushwa, kushirikiana na wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, kufanya uchunguzi wa tuhuma za rushwa na kwa kibali cha mkurugenzi wa mashtaka kuendesha mashauri ya rushwa mahakamani. Kifungu hiki kipo kimya kuhusu mamlaka ya TAKUKURU kuchunguza hatua kwa makosa ya rushwa, kuchukua hatua kwa makosa ya rushwa yaliyotajwa kwenye sheria nyingine. Kifungu cha 7 kinarekebishwa ili kuwezesha TAKUKURU kutekeleza jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa hata chini ya sheria nyingine. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuboresha na kuharakisha mchakato wa uchunguzi. Lengo la marekebisho haya ni kusaidia kugundua na kuzuia rushwa na makosa yanayohusiana na hayo. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13 kinapendekezwa kurekebishwa ili kudhibiti matumizi mabaya ya mamlaka ya upekuzi na ya afisa uchunguzi wa TAKUKURU. Kwa sheria ilivyo sasa haijabainisha masharti kuwa ni kosa kwa mchunguzi kutumia vibaya mamlaka ya kupekua. Mheshimiwa Spika, vifungu vya 15, 16, 17, 18 na 20 vinapendekezwa kurekebishwa ili kuongeza wigo wa adhabu kwa makosa yanayohusiana na vitendo vya rushwa. Lengo la marekebisho haya ni kuipa mamlaka Mahakama ama kutoa amri ya kulipisha fedha pale mshtakiwa anapokutwa na hatia na kubainika alipata manufaa kutokana na kutenda vitendo vya rushwa au kuamuru kutaifishwa kwa mazalia au mali yatokanayo au yaliyowezeshwa kutendwa vitendo vya rushwa. Kwa wahalifu kuwanyang'anya mapato yaliyotokana na uhalifu itahakikisha hawafaidiki kutokana na vitendo vyao vya kihalifu. Aidha, kwa kuongeza wigo huo, nchi itakuwa inatekeleza wajibu wake kwenye makubaliano iliyoingia ya kimataifa, ikiwemo makubaliano ya kupambana na rushwa ambayo yanataka mbali na kumwadhibu mshtakiwa aliyekutwa na hatia, lakini pia mali alizozipata kutokana na vitendo vya rushwa zitaifishwe. Kifungu cha 25, Mheshimiwa Spika, kilivyo sasa kinatoa adhabu kwa mtu aliye kwenye nafasi ya madaraka anayedai rushwa ya ngono bila kumwajibisha anayemshawishi aliye kwenye nafasi ya madaraka kutenda kosa la rushwa ya ngono. Kifungu cha 25 kinapendekezwa kurekebishwa ili kuweka masharti zaidi ya kupambana na rushwa ya ngono. Marekebisho haya yanamlenga mtu anayeomba rushwa ya ngono kwa kutumia ushawishi kwa mamlaka alionayo, wa mamlaka alionayo na mtu anayeshawishi au anayetoa ahadi au kutoa rushwa kwa mtu aliye na madaraka.